Yeah.
Nafika sehemu anasema sijui Ukonga iko juu.
Yes.
Na maana is from UK, Ukonga.
Yeah, Kituga huyo sasa.
Kituga. Bonge moja ya ngoma.
Anaitwa UK boy.
Oh.
Mchizi fulani wa UK. Unajua zamani nilikuwa najuaga mchizi wa UK it means kwamba jamaa ametokea United Kingdom. Kumbe UK Ukonga.
Ukonga.
Uff.
Ogopa. Mimi ndio yule kijana niliyekulia uwanja wa ndege. Alafu nikapanda ndege kwa shida sana. Yaani kwa shida sana.
Mpaka leo hii
Ndege yangu ya kwanza kupanda ilikuwa ni ya jeshi.
ambayo yenyewe ilikuwa ni kwa hamna hamna.
Hamna hamna, baada ya promoter kuwa amenikimbia na hela zangu. Mambo ni mengi sana.
Muno.
Oi, hii ni The Industry mpaka 4 kamili za usiku, ladies and gentlemen.
Yo. Au.
Tambua kwamba ukiwa Mwanakwerekwe, ukiwa Stone Town, ukiwa Paje,
Ndio. Yes. Kiembe Samaki. Darajani.
ukiwa Forodhani, ukiwa Ngagadu ni Pemba, eh?
Ngagadu unapajua? Ngagadu Pemba hiyo.
Basi tambua kwamba kwetu ni kwako, tuko hapa mpaka saa 4 kamili za usiku.
Yo.
Ni Soggy Da Boy DJ Shidi, lakini pia tunaelekea hapa, tutakwambia tuko na nani.
Uf.
Kwetu ni kwako.
Semekana vinavyosemekana vya kwangu mimi ni vingi sana. Yaani vinavyosemekana. Okay, inasemekana Lulu Diva ameolewa.
Bwana, hiyo nilisikia hiyo.
Kimya kimya. Ilikuwa kimya kimya.
Inasemekana Lulu Diva ametelekeza familia yake kwao kule kijijini kwao, hana pa kukaa, kijumba chao ni kidogo.
Cha udongo.
Alishindwa kujenga kwao. Inasemekana, yani mimi semekana ni nyingi. Semekana Lulu Diva amevujisha video zake za hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Inasemekana vitu, yani inasemekana ni vitu vingi ambavyo ukija kwangu mimi nina majibu tofauti na ambayo watu wanayaweka au wanavyoviongea wao.
Yeah.
Kwa hiyo mara kwanza nilikuwa naumia juu ya hivyo watu inasemekana. Lakini nikajiuliza hivi, okay sawa, kwa watu ambao wananielewa na wananipenda wataelewa situation yangu kwa yoyote, kwa chochote kile. Lakini kwa mtu ambaye ananiona mimi ni mbaya, hata umfanye kitu chochote, hata umuelezee vipi, hawezi kubadilisha mindset yake. Yeah.
Bwana, huyu anasema Lulu Diva alikukosea nini Mavoko?
Sex Divana.
Kama alikukosea msamehe. Ule wimbo waona ilikuwa ni mkali mno. Hauna mpango wa kufanya naye ngoma tena? Lulu Diva, vipi bado pia unavalishwa na hao hao kawataja, maana enzi zile ulikuwa chini yao. Kama hapana, nani anakuvalisha sasa hivi? Maana kwenye fashion umerudi nyuma. Kasema hivyo. Anaitwa Malulu Junior kutoka Mwandege Mkuranga.
Okay. Sasa sijajua huyu anasema nimerudi nyuma kwenye fashion kwenye sehemu gani, lakini
Bwana Malulu, mtoto anapiga pamba wewe.
Malulu hapo bana, Malulu hapo. Hapo rekebisha sentence.
Kwenye swala zima la kunyuka. Ah, wewe.
sijui anataka tuvaeje. Yaani naweza nikasema kwamba mimi nilikuwa sijipata, lakini sasa hivi najipata kinoma noma. Kuhusiana na Mavoko alinikosea nini, as I said, mimi sio mtu wa kuweza kuongea na wala hatujagombana, ila ni kwamba kila mtu aliamua kurudi nyuma na kuweza kufanya mambo mengine na kuendeleza maisha. Sasa hizi maisha ni magumu. Mimi sasa hizi ukiniambia, zamani mimi hata studio nilikuwa naenda kila siku niko studio, lakini sasa hivi I have days za kwenda studio ili niweze kufanya na vitu vingine pia vya maisha. Kwa kuna siku zangu ambazo najua kwamba siku gani, siku fulani na siku fulani naenda kufanya project, siku fulani na siku fulani nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kama naona kama nina vitu vingi na mambo mengi, basi tutakutana kwenye kazi tu. Hapa ni mjini, afu mji mdogo. Yeah.
Hapa ni mjini, alafu mjini mji wenyewe ni mdogo.
Mjini?
Jamani, ni break fupi tunakwenda, lakini tutakuwa tujajitendea haki kama tutaisikiliza Ona.
Ona.
Alafu mimi naomba wakati hii ngoma inapigwa tumuone, tumwangalie Lulu Diva atakuwa katika nani gani.
Rudi.
Je, ni ngoma hii kwenye show tunaimba?
Yaani mimi ngoma ni yangu, nimelipia mimi kufanya naye kazi, nitaachaje kuipiga?
Maana kuna ngoma nyingine zile. Mtu da.
Ala, sipige na ngoma.
Mimi kuna kipindi kibanda cha simu nilifanya na Josephine. Alafu kuna kipindi tukawa kama hatuko sawa hivi. Alafu ndio ngoma namba 1.
Unalifanyeje sasa?
Nilikuwa sasa yani ikifika kwenye chorus yake kuna karoka na niuma, natamani kama Josephine yule mkate umweke mtu mwingine, lakini nashukuru ni mshikaji mpaka kesho yani.
Roho inauma. Yeah.
Tunaenda sawa.
Ona.
Break fupi alafu tunarudi na Ona, kwa sababu tunahitaji kumuona Sex Divana hapa atakavyokuwa, usiondoke.
Ukisikia hii mshtue na mwenzio.
Ulimchana eh?
Anasema vipi hawa?
Lulu Diva anaweza nimeletwa ni rap leo itakuwaje hapa?
Tunaweza tukarap.
Tunaweza tukarap. Hatari sana.
Kuna watu watundu watundu sana.
Ngoja.
Lulu Diva alivyotimba hapa bana, mimi nikaanza kuangalia pochi yake. Pochi hii yani kai na madolari hivi. Au dabo ulikuwa hujaangalia hiyo pochi?
Sasa sexy divana tena.
Nimeona hiyo pochi nikaanza madolari hivi. Na nilisema hapo awali kwamba moja kati ya wasanii ambao mimi napenda wanavonukia.
Yeah.
Mmoja wapo ni Lulu Diva.
Na uliniambia nijiandae kisaikolojia.
Lakini pia moja kati ya wasanii ambao wanapenda kuvaa high heels ila akifika jukwani huwa anavua ni yeye.
Yeah.
Niliona show moja nikaanza kucheka sana. Lulu Diva kaona sio shida bana. Kwani pekupeku ni shilingi ngapi?
We.
Kwani pekupeku ameandikiwa Mrisho Mpoto?
Hapana.
Hata mimi mwenyewe viatu navua. Karibu sana Lulu Diva.
Asante sana.
Hapa ndio Mjini FM.
Nimefurahi kupaona, ni pazuri oh. Wow.
Sasa ujaja kesho. Kesho ndio patakuwa pazuri zaidi. Na ujaja jana.
Jana nyewe ukuja.
Oh, jana yenyewe sikuja. Jana ilikuwa noma.
Tuko kwenye kikao cha kamati kuu na hapa ni sehemu ambapo huwa tunazungumzia vitu vya industry yetu. Haupo hapa kwa ajili ya interview by the way. Sisi tunapiga mazungumzo tu.
Oh yeah.
Story.
Unafanya movie pia, unafanya pia na muziki.
Ndio.
Kupi ambako unahisi kwako ni kwepesi kwepesi?
Vyote, kwa sababu vyote vinaniingizia kipato. Movie, I mean ndo series hizo. Series, mziki, vyote vinaniingizia kipato, lakini kitu ambacho hamna kitu ambacho hakunaga kazi rahisi. Kila kazi na ugumu wake na challenge yake.
Ulijuaje kama naona unaweza ukaigiza?
Watu walikuwa wananiambia. Yani hata kuna vile vitu tu ambazo, yani kuna fix unaweza kumpiga tu mtu anaweza kukwambia hivi, hizi fix unazopiga unajua unaweza kuwa mwigizaji. Na pia hata skuli ambayo nilikuwa nasoma, mimi nilikuwa ni
Umeelewa lakini kuhusiana na skuli?
Skuli. Si tumetaja hapa.
Mwanakwerekwe, Paje watakuwa wameshaelewa skuli ni nini.
Mwanakwerekwe. Sawa.
Skuli ambayo nilikuwa nasoma, mimi nilikuwa ni kiongozi wa michezo. Kwa hiyo nilikuwa napata, nilikuwa ni Green Acres.
Shule gani ilikuwa? Okay.
Yeah, nimesoma Green Acres, nimesoma Popatlal Tanga. Kwa hiyo nilikuwa nashiriki sana kwenye mambo haya ya entertainment, mambo ya kuigiza, mambo sijui vikundi vya michezo. Kwa huko ndo nilipoona kipaji changu kuanzia cha kuimba mpaka cha kuigiza. Yeah.
Okay.
Mbona umeshabahatika kumuona kwenye TV akiwa anaigiza?
Lulu Diva mimi kwa
Kuna muda unatamani uchukue ile TV uivunje uingie na wewe mule mule ndani, umbebe ukimbie naye.
umbebe uondoke naye.
Lakini sasa ndio inakuwa haiwezekani.
Yeah.
Tunaona kuna tamthilia nyingi sana sasa hivi.
Yes.
Watu wengi wanakuwa tumehama sasa kutoka kama kwenye filamu hivi, tuko zaidi kwenye tamthilia.
Yeah.
Yeah.
Licha ya tamthilia ambayo wewe unaigiza, kwanza labda kwa ambaye hajui ni tamthilia gani unaigiza, unadhani ni ipi nyingine ambayo hata ukifuatilia unaona inasogelea sogelea?
Tamthilia of course, kiwanda cha sasa hivi cha movie, I mean cha mambo ya filamu kimekuwa sana. Kuna utofauti wa vitu vingi sana. Lakini I'm very proud kuwepo kwenye tamthilia ya Jua Kali. Jua Kali ni tamthilia ambayo sasa hivi nadhani Tanzania tunaongoza kwenye kuanzia content na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia nikiangalia tu Jua Kali nakuwa so inspired na naendelea kutamani kuendelea kuwepo kwenye kile, kwa sababu ni kitu kikubwa na kinafanya vizuri. Na ukiangalia Jua Kali tumepata si chini ya tuzo kama ndani ya mwaka jana tulikuwa tuzo kama 5 6. Kwa hiyo I'm so proud na ninajua kwamba ni kwa sababu tunafanya kazi nzuri na kitu kizuri. Kuna watu wengi ambao pia wanafanya vizuri na nawaona, lakini kwa mimi naona the best is Jua Kali. Yeah.
Bibi Lamata huyo.
Lamata anapiga kazi sana.
Mdada mmoja kuitwa Lea hivi.
Mwenda msee.
Kibonge hivi.
So mimi nilikuwa nashangaa kwamba kwa nini tumeona traffic ya wasanii wa Bongo Flava wakiwa wanaingia kwenye movie, Bongo Movie. Lakini traffic ya kutoka Bongo Movie kwenda kwenye Bongo Flava ni kama wachache sana. Hawa watu wa Bongo Flava wamegundua nini kwenye Bongo Movie?
Ni rahisi kwa mimi nadhani kwa mwimbaji kuweza kufiti kwenye kuigiza kuliko muigizaji atoke tu aende akaimbe.
Yeah.
Yaani Wanahesabika kwanza waliofanya hivyo.
Bro, kuimba sio kitu cha kawaida. Kuimba sio kama ni makalio au ni kitu gani ndugu yangu, kwamba kila mtu anaweza kuwa nacho.
Yeah. Yaani
Kuimba inabidi ujipange, lakini kwenye kuigiza, hata kwenye nyimbo zetu kuna yale maudhui tunayaweka ambayo labda kama ni mtu na mpenzi wako mnaigiza labda kwenye kipande fulani kitu kama. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mwimbaji kuweza kuwa mwigizaji, lakini ni ngumu sana kwa mwigizaji kwa yes, kwa sababu kuimba ni kipaji.
Kwa mwigizaji kwa mwimbaji.
yani unaona Shilole ndiye aliweza kutoka huko kwenye uigizaji akaimba.
Lakini kuigiza unaweza ukafanya vyovyote jambo vikawa.
Akaja kwenye kuimba.
Snura pia alitoka huko kwenye uigizaji akaja akaimba. Lakini ukitoka huku sasa ngumu sana.
Umezungumzia kwenye video unaweza pia ukaigiza na vitu vingine kama hivyo. Mimi nilipenda kwenye Ona project yako na Rich Mavoko.
Yeah. Oh, thank you.
Ilikuwa ni project poa sana. Yani to me, weza mimi mpaka leo kwenye simu yangu mimi ngoma naisikiliza.
Oh, asante.
Nilipenda sana.
Mbona unamsifia bwana yeye, mbona ngoma ilikuwa ni ya kawaida sana.
Asante sana.
Ah, we.
Mimi ngoma ambayo mpaka ngoma ambayo mimi niko nayo hapa na nitaicheza muda si mrefu.
Video mpaka inanyoka.
Hauna maajabu.
Bana, Ona ilikuwa ni project ambayo Mavoko yuko Wasafi wa moto sana.
Ah, bwana.
Umeelewa? Lulu Diva naye wa moto kinoma. Alafu ikapatikana bonge moja la kichupa, umeelewa? Ni hata mtu ambaye anasikiliza sasa hivi atakuwa anaelewa ninachokimaanisha. Mara mwisho kuwasiliana na Mavoko ilikuwa lini?
Sina mawasiliano naye yoyote yale.
Kwa nini?
Nadhani kila mtu yuko busy na vitu vingine zaidi. Kila mtu yuko busy na mambo yake na mbanga zake. Maisha tayari yameshakuwa magumu saizi. Kwa watu nadhani wako busy sana kwenye kutafuta maisha. Na pia bado sijapata kitu ambacho kinaweza kunifanya nimpigie simu niongee naye. Labda nikipata nitamtafuta, lakini mimi hajanipigia. Na kulikuwa kuna vitu vingi katikati ambavyo ni mtu lazima anipigie kwa ajili ya kuongea na mimi, aidha kunipa pole au kunijulia hali na vitu kama hivyo. Ila sijapata simu yake. Lakini mimi bado sijapata kitu cha muhimu cha kusema nampigia Mavoko.
Kwa hiyo mtu anaposema kwamba Lulu Diva na Rich Mavoko hawako sawa, anaweza kuwa yuko sawa.
Hapana. Mi niko sawa. Niko ni sawa na kila mtu. Mimi hata ni mtu yoyote. It's either tumegombana tufanye ni kwenye swala la kusalimiana, kuongea, au mimi niweke kitu kama utaika ni wewe, lakini mimi I don't have time kuweka vitu kwenye moyo wangu. Kwa hiyo mimi niko sawa. Sio yeye tu. Sina shida na mtu yoyote. And I have my peace.
Bwana, lakini kipindi kile cha Ona,
Ndo maana nimekizungumzia.
Ona ile hadi ilianza kuzungumza mahusiano nini.
Yeah. Yaani ndio maana unajua unazungumza Lulu Diva, yani we are talking about Rich Mavoko, billionaire kid here. One of the guy ambaye ulikuwa uko naye close, watu walipenda, walikuwa inspired na yani watu wakafeel kwamba it's couple, unajua eh? Wakanawapenda na vitu. So right now unavyotuambia kwamba hamuwasiliani naye, hauna mawasiliano, it's like wewe umepitia situation ngumu sana, we all know, na hakuwahi hata kukucheki kwa namna moja ama nyingine kukwambia bana Lulu Diva, sorry for that, sorry for this, haijawahi kutokea. Like tunashindwa kuelewa sisi.
Okay, situation kama ni ngumu na kama tayari ilishakuwa ni situation ngumu. Kwa hata yeye kunipigia kuto kunipigia, it doesn't even make sense kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kubadilisha chochote kile. Ila nadhani ni kila mtu tayari ameshika njia yake na kuendelea na mambo mengine, na watu walitamani sisi tuwe katika jinsi wanavyotaka wao, lakini sisi tulikuwa ni washikaji wa karibu sana. That's all. Ila watu ndo walikuwa na creative ile, labda wao walipenda sisi tuwe couple, lakini sisi tulipenda tuwe marafiki zaidi. Yeah.
Ni kitu gani ambacho huwa kinakudisappoint sana kwenye mahusiano? It's like mahusiano yako yaliyopita maybe ulitarajia vitu fulani alafu vikakudisappoint.
Me, I'm not expecting anything kwenye mahusiano. Hasa nikiingia kwenye mahusiano na mtu, mimi si expect wewe utaniumiza au si expect mimi nitakuwa ni mtu wa design gani. Lakini natamani sana niwe na mahusiano na mtu ambaye atanielewa mimi kama mimi na atanisoma na atakuwa tayari kuweza kukaa tukayajenga maisha pamoja. Lakini pia ni mtu ambaye natamani niwe na mtu. Mimi nina bahati mbaya kupata mahusiano na watu ambao hawanielewi. Unaweza kukutana na mtu alikuona hata first time alikuona wewe unavaa zako ni suruali, unavaa zako ni vinguo vyako ni vifupi, unavaa zako vinjunga, unaenda zako kwenye show, unaenda zako kwenye vitu kama hivi.
Vinjunga.
Akija sasa anataka kukubadilisha wewe.
In which sio, haifai. Wewe kama umeamua kunipenda mimi, nipende mimi kama mimi, usitake kumpenda sasa yule Lulu Diva au unataka kushindana hadi nimeenda kufanya video kwenye video unataka kunipangia. Sasa mwisho wa siku hata wale mashabiki nita lose kwa sababu walivyonizoea toka zamani ni tofauti. Ilikuwa kila siku unapiga zangu video nimependeza, nina slay mwenyewe. Sasa hivi unabadilika, napiga madera tu kwenye video, unielewi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Lulu, unahisi kwamba mahusiano pia yanaweza kuwa yanachangia wadada wengi kutofanya vizuri hata kwenye sanaa?
Sana sana sana. Sisi wanawake ni watu ambao tuna mioyo mepesi sana. Tunapoumia pia tunajikuta tuna lose kwenye vitu vingi. Tunajikuta kama mimi, yani mimi nikiumizwa bro, mimi nikiingia kwenye mapenzi na loa kama tishu yani. Unaelewa yani?
Ndembe ndembe.
Yani sielewi chochote yani. Nikiingia kwenye mapenzi yani nikikupenda nimekupenda mtoto wa watu. Sasa bahati mbaya watu wana picha ile tofauti, wana picha nyingine. Kwa hiyo mtu anakuja na picha yake nyingine kwako, haji kimapenzi, anakuja na vitu vingine, anakuja na vitu vingi ambapo wewe expectation yako ilikuja ni mapenzi tu. Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi sasa hivi kwenye maisha yangu I don't expect anything kutoka kwa mtu yoyote yule.
Yeah.
Si mpenzi wangu tu, hata rafiki yangu, ndugu yangu, mtu wangu yoyote. Sitarajii chochote kwa sababu yanayotuumiza ni matarajio ambayo tunaweka kwa watu, alafu mwisho wa siku wanatuumiza, ndio maana tunapata maumivu. Lakini tungekuwa hatutegemei chochote, tunajua tu kwamba sisi tunaishi, ni binadamu, inaweza ikatokea hili ikatokea na lile, tungekuwa tunaishi vizuri ya.
Kitu gani ambacho sisi hatukifahamu lakini watu wengi wewe uliumia kwa sababu ilikuwa na kauli ya inasemekana? For your love. For your love.
Kwa taarifa yako tu nikupe. Video ina wiki 2 lakini ina viewers zaidi ya laki na kitu.
Yeah. Umo Romy Jons.
Bana kaua.
Kaua sana.
Kaua.
Kapoa.
Si unajua naye anakuaga mwigizaji.
Kwani wamechukua na waigizaji afu hivi vitu hivi jamani?
Yaani kama umeamua kuichukua Jua Kali afu kuiweka huko.
Wameweza.
Sawa sana.
Yeah.
Anyway, tuna dakika kama 7 hivi lakini dakika 3 za mwisho zitakuwa ni kwa ajili ya Hauna Maajabu.
Yeah.
Wimbo Hauna Maajabu kama ulikuwa unamchamba mtu hivi.
Hauna Maajabu nilimwimbia ex wangu ndugu yangu. Maana mimi napendaga kuimbaga vitu ambavyo sometimes vipo. Nilimwimbia sijui ni ex na rafiki yangu. Sijui yani mimi mtu akinikera leo namweka kiporo. Naingia studio siku naambia unataka wimbo aina gani? Hebu tuimbe hivi kwa sababu najua maisha ninayopitia au ninachokutana nacho chochote. Kuna Mtanzania mwingine naye pia kinamkuta hivyo hivyo. Kwa mimi siimbi kwamba labda naweza kama kitu kilinifanyika kikafanyika labda hata mwaka uliopita.
Yeah.
Mwaka kinaweza kuwa kimefanyika mwaka uliopita.
Au miaka miwili iliyopita, lakini nikaja nikakiimba leo. Kwa hiyo hata wewe ex wangu sio wa mwaka jana au mwaka juzi. Yaani nilikuwa tunakumbuka tu ni mishe zake alizokuwa analeta na vitu kama hivyo. Nikakutana na Baddest nikasema mimi na idea ya wimbo. Idea ya wimbo wa kitu gani? Nikamwambia yani unajua watu wale ambao hawana maajabu lakini wanaongea sana. Kwa akaniambia yeye, nikamwambia basi nataka mtu ambaye hana maajabu. Akaniambia basi na nyimbo tuitwe hivyo hivyo hauna maajabu. Kwa hiyo ndio hivyo tulipata idea kutoka hapo.
Haina noma. Mimi nataka uniambie Lulu Diva, ukipata mafanikio makubwa kwenye game ya muziki, unataka kufanya kitu gani kwa ajili ya jamii yako?
Jamii yangu? I say kule kwetu kule Tanga kuna zahanati ziko mbali sana. Yaani ni ndoto ambayo mimi nimesema nikifanikiwa inshallah nitajaribu kutengeneza hata kule vijijini kwetu, kuwatengenezea hata miundombinu na vitu kama hivyo vikae kule sawa. Lakini mimi nikishakuwa ni pia nimeshajijenga, umeelewa? Yes, lakini pia natamani kuwashika mkono sana vijana wenzangu ambao wanapambana, kwa sababu mimi nimekutana na vitu vingi na changamoto nyingi sana. Na kuwaelekeza, na hata kama sijafika basi nikapata mafanikio ya kifedha, basi nijitahidi hata kutoa elimu kwao, kwa watu. Na ndio maana nilifungua foundation yangu ambayo ilikuwa inaitwa Mama Foundation, ambayo ni kwa ajili ya kusaidia wakina mama ambao ni ujauzito na mambo ya uzazi, kwa sababu najua kuna wanawake wengi ambao wana struggle juu ya mambo ya uzazi, uzazi wa mpango, kujuana na mambo. Na ndio maana hata niliposafiri nilienda Thailand kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi na kulikuwa na vikao kwa ajili ya kuweza kupata knowledge zaidi, ili nikija huku niilete kwenye jamii yangu. Kwa hiyo inawezekana nisifike hapa kwenye kufanikiwa, lakini hivi bado sijafanikiwa, napambana nikiwa naendelea kuwasaidia pia baadhi ya watu kupitia knowledge na nilichokuwa nacho pia. Yeah.
Cha mwisho kabisa. Mama unammiss kwa kiasi gani?
Haiwezi kuelezeka kwa hisia kawaida, kwa maneno ya kawaida siwezi kuelezea jinsi gani nammiss mama, lakini ni nusu ya, yani ni nusu na robo ya maisha yangu. Nusu na robo ya maisha yangu yeye ndo alikuwa ana play part. Kwa hiyo ile robo haina chochote kile. Then maisha yangu hayako sawa tena, kama vile my life is not the same. It's not the same me kwenye vitu vingi sana. Maybe kwa sababu yake I can't explain too much, lakini na miss, natamani angekuwepo, lakini kumiss kwake, kumiss kwangu natamani tu nifanye vitu ambavyo labda vitamfurahisha huko aliko, kwa sababu naamini yeye alipo anatamani niendelee na maisha yangu kama kawaida, hatamani ningeharibu maisha yangu kwa sababu tu yeye amepotea. Yeah.
Ai.
Da boy, nimalizie show bwana, mimi nataka hauna maajabu nimalize nayo.
Haina noma, kwa sababu tuna muda mchache bana. Tulikuwa na Sex Diva Divana. Kesho pia ni siku, tutakutana hapa hapa kiwandani. Mchongo wote tutakutana nao YouTube ya Mjini FM.
Licha ya hivyo, Yani yule anayependa kwenda kwa waganga kesho tutakuwa naye.
Bana. Dula atakuwepo hapa. Atakuwa na mengi pia kumzungumzia Lulu Diva. Kwa sababu Lulu Diva katuficha ficha.
Na jamaa wa kwepeshi huwa ananyoka namna hii.
Tusikie Lulu Diva kalala makaburini ule siku tatu. Ni kawaida yake. Haina noma.
Asanteni sana.
Karibu tena na tena na tena, hapa ni kwako, si ndio?
Asanteni sana Mjini FM.
Saa 4 kamili anakuja hapa DN pamoja na Rashida Wanjala kwenye Feed the Street, Watoto wa mjini, watoto wa mjini wenyewe.
Mtoto wa mjini. Watoto wa mjini. Wenye mji wao. Hatari sana. Maajabu.
Hii hapa.
Yeah, baddest, sexy diva, Divana, yo God.
Unatutambia kati shemeji.
Bwana alikuwa na smile.
Mbona umebaki kama speechless? Yani
Alikuwa na smile, yani nilikuwa nataka nione reaction yake. Alikuwa na smile.
Sasa, Hiyo ngoma angeipiga DJ Shidi. Hapo kwa Mavoko
Akapaondoa. Divana, Wasanii wengi wa kike huwa kuna ugumu kwenye kutunga nyimbo.
Be.
Wewe vipi upande wako?
Mimi kwenye kutunga? Sababu kazi hata kihivyo sana. Yani ni najitahidi kutunga, lakini mara nyingi naamini kwamba siwezi kufanya vyote. Yani as binadamu wewe kuna vitu vingine tu nasema ngoja niwaachie wenzangu niwape riski.
ili niweze kupata kitu kingine. Lakini japokuwa nishai kutunga katika nyimbo zangu ambazo nishai kutoa, kama kuna nyimbo ile Amezoea imekaa ina mandhari ya Kitanga. Yaani kuna design fulani za nyimbo naweza kutunga. Hata ile nyimbo ambayo nimeimba mimi na Dulla Makabila, tulitunga wote mimi na Dula.
Jini gani?
Jini gani?
Bwana tuko na Divana hapa na studio tulisema kutakuwa kuna nukia nukia vizuri, utuli fulani na nini, Tunaendelea kuenjoy naye kikao chetu cha kamati kuu ya burudani.
Sexy. Utuli fulani hivi kitanga tanga. Yes.
So Divana, huu ni mwaka mpya.
Yes.
Na miaka inakimbia sana. Tunaulizana leo hii ni Januari, lakini inaweza ikafika Disemba kile ambacho ulinuia kufanya hujafanya hata robo.
Yeah.
Mwaka huu tunamtegemea Divana wa aina gani?
Divana mwenye maendeleo, familia, mwenye kumcha Mungu sana. Yeah.
Mwanzoni unasema watu walikuwa wanakuzungumzia, yani watu kuongelewa. Wengine wanasema umeolewa. Lakini wewe mwenyewe leo umesema kama hujaolewa.
Sijaolewa.
Zilikuwa zinasemekana.
Zinasemekana.
Labda anapenda niolewe, lakini bado mimi sijaolewa.
Tutarajie ndoa mwaka huu?
Mwaka huu?
Au bado sasa?
Ndoto ya kila mwanamke ni kuingia kwenye ndoa na kuwa kwenye ndoa. Na mimi at level ya kuwa sasa hivi kwenye mahusiano, kwanza sasa hivi kabisa niko single.
Single?
Bwana
Like for real?
For real, for real kabisa. Ni niko ile single, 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 single. Sina mahusiano na mtu yoyote. Na I need time for myself now. I need to love myself. Na
Oh my God.
Oh my God.
Mimi mbona kama si amini.
Sasa Sogi, wewe ni kama kaka kwa Lulu Diva. Kaka anayekuheshimu mno. Sawa? Sasa usijaribu kutia neno hapo. Kasha kwambia tu yuko single, anajaribu kujiweka yeye mwenyewe.
And I'm not ready to mingle. And I'm not ready to mingle and just yani mimi kwa sababu hata nikisema sihitaji. Mimi naamini mahusiano sahihi, mwanaume sahihi anakuja for the right time. Na at level ya maisha yangu, level ya umri wangu, level ya jinsi ninavyojicontrol maisha na kila kitu, siko kwenye level ya kudate for fun. Nikisema dating for fun, just kujifurahisha tu kwamba na mimi nina mpenzi, mimi nina mtu, I'm not lonely. I don't want to date for me kwa sababu eti sihitaji mimi kudate just kwa sababu I'm lonely ndo niingie kwenye mahusiano. Nahitaji kuwa na mtu ambaye tutaweza kushare life pamoja. Mtu ambaye tunaweza tukafika kwenye level ya kusema kwamba tunaweza kuwa na familia, tunaweza kuwa kwenye ndoa na maisha mengine tukayatengeneza. Kwa hiyo mpaka ukiniona niko kwenye mahusiano ujue that the right person ambaye nilikuwa nahitaji kuwa naye.
Kuna kipindi ilikuwa inasemwa kwamba una kataa alafu watu wanazungumza like ulikuwa na mtoto. Umewahi kuwa na mtoto?
Sijawahi.
Kwa nini watu walikuwa wanakupa yule mtoto?
Okay. Mimi nilikuwa nafanya kazi Mlimani City kabla sijaanza kufanya kazi. Yaani sijaanza kufanya kazi za muziki wala sijaanza kuigiza wala sijakuwa Messi. Nilikuwa nafanya kazi Mlimani City. Kwa nilikuwa nafanya kazi Mlimani City pale pembeni ya Samaki Samaki panaitwa Chicken Hut. Katika hustle, unajua kwenye kuhustle mimi niliuza restaurant. Nilikuwa na save ubwabwa nini. Wasanii wengine nilikuwa wanakuja pale mimi na wasave vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili kipindi kile mimi mamangu alianza kuumwa muda. Kwa kipindi kile mamangu pia alikuwa kidogo anaanza kusumbuliwa sumbuliwa, ndo maradhi yake anaanza kumuingia. Kwa hiyo kidogo nilikuwa nataka kuna siku zingine inabidi nimpeleke hospitali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naombaga nikiombaga Break, yani kwamba vile leo na hii kesho leo mama anaumwa, wameshachoka na zile excuse zangu.
kama break hivi.
Kwa mimi na mimi nikajifanya na mtoto, nikawadanganya pale kazini. Kwa pale ofisini kila mtu aliamini mimi na mtoto, lakini mtoto ni mamangu mdogo, alikuwa anaitwa Nasoro. Nilikuwa nakaa naye nyumbani kwangu, nakaa naye mimi, mama na yeye. Kwa hiyo wakija nyumbani kweli marafiki zangu wale ninaofanya nao kazi wanamuona yule mtoto na wakimwangalia amefanana na mimi kwa sababu ni mtoto wa mamangu mdogo kabisa. Kwa hiyo wote mpaka mimi naacha kazi pale, hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini hata siku moja kwamba yule mtoto sio wa kwangu. Na kwa hiyo nilikuwa nikipata excuse, nikitaka labda kusafiri, nikitaka kufanya nini, nasema mtoto wangu anaumwa. Kwa hiyo ananipa excuse, mtoto wangu amelazwa, amejimwagia mafuta, sijui amefanya nini. Yani hivyo natoa hizo sababu. Kwa mpaka nimeondoka, unajua kwamba ukishakuwa maarufu sasa watu ndo wanaanza kuongea chini chini, mwisho wa siku vikaenda vikaingia hadi kwenye mitandao. Kwa hiyo huyu ana mtoto, ana mtoto, ikatokea hivyo na watu wengine wakaanza kuongea, lakini sina sababu ya kumficha mtoto wangu, na kama ningekuwa naye I say sasa ingekuwa mkubwa mkubwa, kwa tungekuwa tunatembea wote nini vitu kama hivyo, lakini natamani sana kuwa na mtoto, lakini bado sijapata mtoto.
Kwanza ogopa mtu anatamani kuwa na mtoto, alafu boyfriend hana.
Alafu sasa hiyo
Wala hana mpango na kuwa na Bikira Maria anataka kuleta miujiza tu.
Na sina. Siku hizi kuna kupandikiza.
But Lulu, kuna time ulikuwa uko karibu sana na Lava Lava. Yes, sisi wengine watu wa third parties tulikuwa tunaamini kwamba mko kwenye mahusiano.
Ndio, nakumbuka.
Lava Lava ni mtu aina gani na unajutia nini kukaa mbali sasa hivi na Lava Lava?
Sijuti chochote. Kuanzia kukaa mbali au kuwa naye karibu pia sijuti chochote. Mimi ninachojua Lava Lava ni mtu mzuri sana, ni mtu mwenye upendo na ni mtu ambaye anajali kuhusu wengine. Yaani namu-appreciate sana. Na siwezi kusema eti najutia kuwa naye mbali kwa sababu najua yuko busy na kazi, lakini yuko mbali na mimi, lakini tunaongea sana. Mimi na Lava Lava tunaongea sana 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 na tunataniana sana.
Sasa hivi yuko na mzungu wake.
Namuona yuko na mzungu na atoe kazi ya mapenzi, asimweke busy sana. Ifike pahala atoe kazi.
Unapoona mtu kama Dula ambaye pia ulifanya naye kazi anapozungumzia kuhusiana na issue ya ushirikina, usafini, alafu anamtaja Lava Lava. For the first time uliposikia issue kama hii, yani ulifikiria kitu gani? Kitu gani kilikuja kichwani?
Niliposikiaga ile nyimbo, nilivyosikia nilimpigiaga Dula nikamwambia kwa nini unamsema mwenzako? Kwa sababu Dula ni mjinga. Yaani anapenda ujinga ujinga kutania hivyo vitu kama hivyo.
By the way, tutakuwa naye kesho hapa eh?
Yeah.
Kwa hiyo Dula he was like, mimi bwana sijui nini alikuwa hivyo. Na kupenda uchawi Dula ni kweli. Mimi Dula mimi naweza nikampigia simu video call. Wanachinja paka. Oh, ogopi mtu anachinja paka. Kawatia kwenye mifuko anasema enda kutupa jalalani. Katumwa na mganga wake.
Wakati mna rekodi ngoma ya Jini Gani na Dula. Dula aliniambia mimi kwamba kila wimbo akitoa ni lazima upeleke wimbo wenyewe kwanza kwa mganga.
Tuligombana sana kwenye kutoa kwa sababu kila siku anakuambia mganga wake kasema hapana,
Akukwambia mpeleke.
Sio tarehe nzuri.
sio tarehe nzuri au sio siku nzuri, usitoe siku hiyo. Basi unasubiri sasa Dula yule yeye na mganga wake ndo amekuwa mameneja yako, wasubiri wakwambie utoe.
Muziki una mambo mengi sana.
Sana sana sana.
Ulishawahi kufikiria kwenda kwa waganga maybe kwa ajili ya kazi au jambo lolote la mahusiano chochote?
Siamini hivyo vitu, nishakuamini afu vikani disappoint kwa sijataka kuviamini tena.
Wakati mama anaumwa, au kufikiria hata kwenda kwa mganga ili mradi kuweza
Walikuwa wanakuja, naenda, wanakuja pale nyumbani pale. Tunawafanyia, wanamfanyia dawa, wanamfanyia. Mimi mamangu anafariki kijayo, kuna mtu alikuwa anakuja kwa ajili ya wanamfanyia dawa za asili kwa sababu unajua mtu ukishapitia mtu ameumwa sana, mmeshaenda kwa, yani mimi si tumeshaenda kwa Mwamposa, tumeshaenda kwa Kakobe, tumeshaenda mahospitali, kila hospitali unayojua wewe nzuri hapa Dar es Salaam, mimi nimempeleka mamangu. Nimeenda si, kwa hiyo saa zingine unaambiwa hivi bwana kuna mtu fulani alimsaidia mtu fulani, unasema haya alete. Mimi namwachia tu, naachia majukumu bibi yangu na wakina dada wanamwangalia, mimi naendelea na issue zangu. Lakini bado sikuona mafanikio yote, na ndio maana mimi siamini sana katika hivyo vitu. Imani yangu tu ya Kiislamu na dua sana mimi ndo napenda sana kufanya. Yeah.
Bana, Nandy leo ame introduce record label kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike
Yeah.
tu.
tu. Hebu tia neno Lulu Diva.
Ni kitu kizuri sana, hongera sana Nandy. Nadhani tutafuata nyayo zake kwa ajili ya kuwasaidia na wenzetu ambao wanahitaji nao kutoka na kujikwamua kwenye sanaa zao. Yeah. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu game la watoto wa kike ni watoto wa kike tuko wachache sana na wengine hawafiki katika malengo yao. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anapata mwamko na kusema anaweza kuwasupport watoto wa kike na kuwashika mkono, ni kitu kizuri na tunahitaji watu wengi zaidi wa hivyo. Yes.
Kwenye kazi yako ya sanaa, maana ni kote kote, umeshawahi kukutana na ombi la rushwa ngono?
Ngoja nikumbuke.
Kwenye madirector.
Hapana.
Acha, sio madirector tu, hata kwenye muziki huko.
Hapana. Sijawahi.
Na uzuri wote huo.
Sijawahi. Kwanza mimi yani
Dayna Nyange alishakutana na watu kama 200 hivi.
mimi nadhani saa zingine mimi sijui. Mimi yani najikutaga watu wengi ambao nakutana nao tunakuwa tuna washikaji, marafiki kiasi cha kwamba tuko kwenye level hata kunitaka hawezi tena. Kwa hiyo naeka pia boundaries, na mimi kupenda kwangu kuwa na mahusiano na watu nje ya industry ndio kunanifanya mimi Nisiwe hata na saa zingine unajua unavyojiweka ndio jinsi ambavyo mtu anaweza kuchukulia na kuweza kukuapproach na vitu kama hivyo. Lakini umemwekea sura ya ukauzu kwamba wewe bro, mimi sitaki. Kwa hawezi kukufuata. Lakini pia wakati naingia kwenye game sikuwa na ile kwamba kila mtu sasa na beg. Nilipata bahati alhamdulillah, kuna watu walinishika mkono na hamna hata mmoja wapo. Yes, na kama labda ni mimi niwe nimejisikia kuwa na mahusiano na mtu, not for kwa sababu ni yeye anataka kunipa kitu fulani. Sitaki nilale na mtu leo, kesho nikiamka niwe na majuto sana juu ya hilo kitu. Kwa chochote ninachokifanya ujue nimeamua kufanya na sioni kama litakuwa ni tatizo, na niko tayari kwa majuto juu ya hiko kitu ambacho nimeamua kukifanya. Yeah.
Bana, katika kuigiza kwenye kuigiza najua una uwezo wa kuigiza kama mke wa pili kwa sababu umepewa task.
Ndio.
Kwenye real life sasa. Una uwezo wa kuolewa mke wa pili?
Sio kuolewa, siwezi kuwa mchepuko. Yaani siwezi kuwa jamaa na mke alafu mimi nikawa mwanamke wake wa pembeni. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye tayari ana mahusiano mengine. Siwezi kuwa na mwanaume yoyote ambaye najua kabisa kwamba kuna mtu mwingine labda anampenda alafu mimi niwe kama option. Kwa hiyo mimi kuwa mke wa pili ni kitu ambacho mimi sikiwezi. Yaani si kwamba ni kitu kibaya. Dini imeruhusu, lakini ule moyo wangu maskini ya Mungu hauwezi. Yaani nalala najua mwenzangu umeenda kulala kwa siwezi.
Naona kinachomsumbua ana wivu mno.
Na wivu sana sana. Na nisiwe muongo. When I love somebody, nampenda sana. Nampenda kupitiliza. Mimi napenda, yani mimi napenda kupenda. Napenda kupendwa pia na napenda sana mapenzi. Kwa hiyo siko tayari kuwa mke wa pili na wala sitaki kumuona mwanaume wangu eti ananiambia sasa si unajua leo zamu imeisha. Naambia baby twende wote. Ni hiyo zamu.
Kwenye haya ambayo yametokea kumhusu Manara, kuna chochote labda umejifunza?
Si nimejifunza tu yani kwamba sometimes vitu vikishakuwa kwenye mitandao vinakuwa na ukubwa sana na vinaleta picha tofauti tofauti. Kwa hiyo na ndio maana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sijai kuweka mahusiano yangu kwenye mitandao. Yaani mwanaume wangu hata siku nimsikia ananiambia hivi, Lulu naomba uniweke Instagram, naambia wewe ulikuwa unaitaka Instagram na nitaka mimi ndugu yangu. Yes, kwa hiyo mimi siwezi kumshauri chochote wala siwezi kuongea chochote juu ya Manara kwa sababu mimi sijawahi kuwa kwenye ndoa hata moja. Kwa hiyo sina experience chochote ya kumwambia, lakini nimejifunza tu kwamba sometimes mahusiano yetu tukiweka kwenye mitandao ikija na nini inakuwa sasa lazima, yani mwisho wa siku kuna ile kubackfire, inaweza kaleta maneno mengi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongea kiundani kwa kweli, lakini ni kitu tu ambacho nimeona okay, imetokea, okay, pole yao basi. Yeah.
Oh yeah.
Jamani, hii hapa ni nikupe.
Yes.
Tutazungumza kidogo kuhusiana na hii ngoma. Lakini pia hauna maajabu, lazima tuzungumze pia.